Naitwa Richard Michael Ngole, kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke. Kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Temeke tumejipanga kwa maana ya kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea kwa amani na utulivu, na mipango kazi yetu ipo katika ndani ya utendaji kazi wetu wa kazi ya jeshi la polisi, kwa maana kwamba tutakuwa na doria za kutosha kama ambavyo huwa tunafanya siku zote, lakini kwa sababu ya upekee wa shughuli hii tutaimarisha doria kwa nguvu, lakini pia ndani ya uwanja na nje ya uwanja tutakuwa na askari wa kutosha, lakini pia hata kwa maeneo ambayo yako nje ya uwanja kwa maana ya peripheral areas, kwamba kuna vibaka huwa wanatake advantage kwenye mkusanyiko wa watu. Baada ya kuacha maeneo ya uwanja, vibaka huwa wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo pote huko tumewadhibiti, lakini doria za mkesha kuelekea hii siku ya sherehe za uhuru ambapo kuna mafataki yatapigwa pale uwanjani, kutakuwa na watu pia na penyewe tumeweka ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo nawahakikishia wananchi wote wa mkoa wa kipolisi Temeke, kwa maana ya wilaya za Kigamboni, wilaya ya kipolisi ya Mbagala pamoja na ya Chang'ombe, kwamba watasherehekea sikukuu kwa amani, na yeyote ambaye ataleta hali ya uvunjifu au fujo yoyote ile kwa maneno yoyote yale, iwe ni katika mfumo wa kisiasa, iwe ni katika mfumo wa kihalifu, tutahakikisha kwamba tunapambana naye na hatapata hiyo nafasi. Kwa kweli kwa upande wa barabara naweza kusema kwamba kwa upande wa barabara ya Kilwa Road kuna changamoto kubwa, hasa hasa sehemu ya Uhasibu. Kuna njia ambayo kutokana na ujenzi kuna mashimo, lakini kuna njia ambayo ni nyembamba. Tumeongea na watu wa TANROADS, wamesema wataweka kifusi ambacho ni cha mawe ili kuwezesha leo pamoja na kesho viongozi waweze kupita ambao watakuwa wanapita njia hii. Lakini kwa upande wa Keko pale na penyewe kuna ujenzi unaendelea, njia ni nyembamba, lakini pia kuna shimo ambalo linaruhusu maji mengi sana yanajaa pale. Lakini na penyewe pale tumeongea na mkandarasi na ana utaratibu wa kunyonya yale maji. Kwa hiyo muda yakijaa ananyonya yale maji. Lakini kwa kipindi cha siku mbili hizi, leo na kesho, wananchi itabidi watuvumilie tu kwa sababu tuna ugeni mkubwa. Barabara zitakuwa zinatumika nyingi sana, zitakuwa zinatumika na wageni. Kwa hiyo tunaomba wananchi watuvumilie, hali itarudi kuwa nzuri. Mikusanyiko haijakatazwa, hakuna aliyekataza mikusanyiko, na hata kesho watakapokuja kwenye uwanja wa Uhuru ule ni mkusanyiko, hakuna mikusanyiko iliyokatazwa, isipokuwa tu wananchi kama wananchi katika mkoa wetu wa kipolisi Temeke tunasema sisi tunachukia uhalifu, na wananchi wanatupa sapoti kubwa sana kupitia kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi, wanatupa ulinzi, wanatupa sapoti kubwa sana, tunafanya nao doria. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari pale wanapoona kwamba kuna mhalifu au viashiria vya uhalifu, waendelee kutoa taarifa ili tuweze kukabiliana na hao wahalifu au kuziba mwanya wa vile viashiria ambavyo vinaweza vikaleta uhalifu.